Chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa ipo haja ya kuhakikisha kuwa kesi zote zilizowasilishwa mahakamani kupinga mpango wa kuwateua ama kuteua jopo la IEBC ziondolewe. Kalonzo anasema kuwa iwapo Kenya itaendelea bila tume ya uchaguzi huenda ikajipata kwenye njia panda ya kikatiba. Kwa upande wake, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amekashifu upinzani akisema kuwa serikali haiwezi kulaumiwa kutokana na kucheleweshwa kwa uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC.
They have wasted a lot of time. Let them withdraw the case that is, I said it, state-sponsored through a judge in Kiambu, user-friendly. Let him remain or let her remain nameless. But she knows what she has done, because that was a tactic in order to delay the reconstitution of the panel in the first place and then the IEBC.
Na ikiwa ni saa 1.